Na leo kweli amefika kusali nasi. Si mbaya kama tukimsikia akitusalimia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu tusikie neno lako.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, nakushukuru sana kwa neno la ukaribisho, lakini naomba tuongeze makofi kwa namna mahubiri alivyoyafanya. Wakati anahubiri nilikuwa natamani nianze kuimba iende mbele injili hiyo, iende mbele injili hiyo. Asante sana Baba Paroko, niwie radhi, maana muda mrefu nimetamani kufika hapa, lakini kwa muda mrefu sana ratiba zetu zinakuwa ni nyingi ama kuingiliana. Ninayo furaha kubwa kusimama nanyi kama alivyokwisha nitambulisha. Naitwa Chalamila Albert, mimi ni Mkatoliki na ukatoliki wangu huwa sina hata chembe yoyote ile ya kuuasi. Katiba yetu inasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki mitume, na ungama na ubatizo mmoja, maondoleo. Mahubiri aliyoyafanya baba ni makubwa sana, nimekuwa very impressed sana. Jambo alilozungumzia la usaliti, lakini nimeondoka na neno kwamba tusiogope kinywa cha mshale, kwa sababu ndani yake huwa kinabeba heri. Kwamba tusiukimbie ushari na kutetereka kwa imani yetu, kwa sababu ndani ya ushari inaweza heri ikajidhihirisha ndani yake. Na mimi ni mfuasi wa statement hiyo. Lakini jambo la pili, huu ni mwezi muhimu sana kwetu. Tuendelee kutenda matendo ya huruma kwa wale wahitaji. Miezi michache iliyopita, baba mmoja mlimsikia na mama mmoja aliyekuwa na watoto wanne, lakini kwa bahati mbaya na mapenzi ya Mungu, aliyokuwa akiwategemea wote wakafa kwenye ajali moja. Kwa hiyo wakabaki mama na baba wanaangaliana, na watoto nao wakati fulani wakashindwa kulia kwa sababu hawaelewi walie kitu gani. Unapoona watoto wamezagaa mitaani, watu wengi watu tunasema hawa ni watoto wa mitaani, lakini baba paroko, ukweli ni kwamba mtaa hauzai, wanaozaa ni wanadamu. Tena anayezaliwa huwa ni kwa mfano wa Mungu. Ukimwona mtoto anaitwa mtoto wa mtaani, kuna makubwa kadhaa yaliyotokea. Moja, inawezekana wazazi hawajafanya wajibu wake, jamii haijafanya wajibu wake, viongozi hawajafanya wajibu wake, lakini mwisho wa siku tunapata watoto wanaoitwa watoto wa mitaani. Kwa hiyo naomba sana tukaguse maisha ya wahitaji, na hasa katika kipindi hiki ambacho tumeona nguvu ya msalaba na nguvu ya damu ya Yesu Kristo, na hasa katika kutukomboa sisi wa dhambi. Na Baba Padre, siku ya kesho nitaomba unipe jukumu, kama kuna kituo cha watoto yatima, basi mimi nitafika hapa ili tukaweze kufika hapo tuweze kuwagusa pia maisha yao. Lakini jambo la pili, Baba Paroko namna alivyohubiri inadhihirisha kwamba Kanisa Katoliki kama lisingalikuwa na human capital, watu Halisi wanaoweza kulibeba kanisa, tusingaliweza kupata maparoko kama hawa. Kwa hiyo kwa siku ya kesho pia ni vizuri tukafika, hata tukiwa na wewe baba, mahali pa kulelea waliokuwa mapadre na mapadre kama wewe, lakini ambao sasa wamezeeka na hawawezi tena kutoa huduma hiyo kwa sasa. Kwa kituo hicho cha kulelea wazee wetu, mapadre, masista, watawa, ni vema pia kesho kwa pamoja utakaponipa jukumu hilo tutakitembelea kama sehemu ya kwamba walitumikia kanisa Katoliki na kulisimamisha hivi lilivyo sasa. Tumsifu Yesu Kristo.